Kwa sasa tunaweza tukampa Harmonize kombe kwa sababu kile ambacho alikuwa anakipambania muda mrefu sana unaweza ukasema kimeanza kutimia. Ndiyo, tumpe kombe lake bwana, kwa sababu unajua unapoanzia sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kupambania kitu fulani alafu unafanikiwa, basi wewe ni mshindi, tunakupa kombe kama ambavyo mimi kombe nimelishika hapa. Hizi ni vibwagizo tu na mbwembwe kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Unafahamu kwamba hivi karibuni kulikuwa na sherehe kubwa ambayo Marioo pamoja na Paula walisherehekea mwaka mmoja wa mtoto wao Princess Amara. Nimesema tumpe Harmonize kombe kwa sababu Harmonize ameonyesha namna gani ambavyo amepambania mpaka kukaribia kurudi kwa Kajala. Inawezekana wamesharudiana, lakini pia inawezekana hawajarudiana kutokana na yale ambayo yametokea kwenye usiku huo wa mwaka mmoja wa Princess Amara. Hakutrendi yeye zaidi ya Harmonize na Kajala tu. Nipo na Mr. Pimbi hapa kwa ajili ya kupata fakti zake. Mimi naitwa E3 mjumbe wa burudani. Karibu sana Kajenjere TV, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele upate notification zetu pale ambapo itaingia taarifa yote. Pimbi anaenda kufunguka hapa. Nimesikia kuna makubwa ambayo yanaendelea. Harmonize kwenye jimu yake kuna bonge la picha la Kajala, labda amerudi. Karibu. Furaha ambayo Pimbi unayo inawezekana ni kubwa sana kutokana baada ya kumuona Harmonize sasa amekaribia kurudi kwa Kajala au amerudi.
Actually kikawaida bosi wako anapokuwa na furaha na wewe unatakiwa kuonyesha furaha pia, lakini haimaanishi kila furaha bosi wako anayokuwa nayo na wewe unapomuonyesha furaha basi kila kitu umekifurahia. Hapo nimemaanisha nini? Nimemaanisha, to be honest, na mimi sipendi ku go through around the corners. Yes. Mimi ni mtu wa moja kwa moja. Sijapendezwa na kitendo cha Harmonize kumrudia Kajala. Niwe muwazi, niwe mkweli, Mr. Pimbi, sijapendezwa na sijafurahia kitendo cha Harmonize kurudiana na Kajala. Kwangu mimi ni masikitiko makubwa sana.
Kwa nini hujapendezwa ikiwa Harmonize yeye moyo wake unaamini kwamba akiwa na Kajala kuna sehemu anafika au kuna sehemu inawezekana anasogea?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimepelekea mimi kutokupendezwa. Unajua Kajala wakati yuko Konde Gang, hakuna nyakati ambazo kila mtu alifurahia Konde Gang. Yaani nyakati ambazo wana Konde Gang tumefurahia ni nyakati ambazo Kajala hayuko Konde Gang. Nyakati ambazo Konde Gang tumefurahi ni nyakati ambazo pia Kajala hakuwepo pale Konde Gang. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Kajala ni kama muhasibu. Ushai kufika kwenye ofisi fulani afu unatakiwa ufuate protocol za kifedha.
Kama sisi kwetu tunamhasibu.
Yeah, sasa ndo Kajala kuchukua fedha kwa Harmonize akiwepo Kajala, unatakiwa uwe umeshiba nondo kweli kweli.
Hiyo ndio sababu ambayo hujafurahishwa nayo.
Sasa wewe utafurahi kutokuokota? Kila mtu sisi tunaishi kwa sababu ya Konde anatuokotesha. Tunakuwa na viburi, tunakuwa na jeuri mjini kwa sababu Konde Boy anatuokotesha. Ukipata changamoto kidogo ni simu moja tu tajiri anasababisha, umeelewa? Hana vipingamizi. Sasa nyakati ambazo Kajala yuko na Konde ni nyakati ambazo huwezi kutatuliwa tatizo na Harmonize. Sasa automatically mimi kama mwana Konde Gang siwezi kufurahia Kajala kurudi pale Konde Gang. You understand? Lakini pia kipindi ambacho Harmonize amespendi sana fedha nyingi ni kipindi ambacho yuko na Kajala. Nyakati zote sisi tuko na Konde. Tumeona namna ambavyo Konde anaspendi pesa zake ni kidogo sana. Lakini nataka nikuthibitishie, katika maisha yake Konde Boy hajawahi kuspendi kama nyakati zote ambazo yuko na Kajala. Sasa wewe ambaye unategemea Konde apate ili na wewe upate, utafurahia ujio wa mtu wa namna hiyo? Tuanzie tu hapo.
Huwezi kufurahi.
Huwezi kufurahia. So mimi sijafurahia na siwezi kufurahia.
Kwa hiyo ndo sababu pekee. Lakini pia Pimbi, nimesikia na nimeona taarifa zako tofauti tofauti ukizungumza huko kwamba tuachane nayo kwanza. Nataka kujua rasmi amerudi, wamekubaliana amerudi, au ni kwa sababu tu ya asi mwaka mmoja wa mtoto wa Marioo ndo maana imekuwa vile?
No. Hiyo ilikuwa iko imepangwa kwamba comeback yetu kuna birthday ya Amara hapa mbele ambaye ni mjukuu wa Wa Kajala na Konde mwenyewe. Kwa hiyo wakaarrange kwamba badala ya kutumia labda njia nyingine ya kufanya comeback yetu, tutatumia hiyo hiyo birthday ya Amara kutambulisha ulimwengu kwamba sasa sisi ni wapendanao from now on. Lakini Harmonize pamoja na Kajala wana mahusiano zaidi ya mwezi sasa.
Ah, Pimbi.
I'm telling you, yalikuwa ni mahusiano tu ambayo yako confidential kidogo, na labda nikwambie kitu ambacho usichokijua. Harmonize kumpata Kajala imemchukua muda sana na imemgharimu kweli kweli.
Hii mara ya tatu sasa.
Yes, na imemgharimu kweli kweli. Si unanielewa? Kwa hiyo nataka nikwambie na watu wengine wajue. Inawezekana watu wasiamini kile ninachokizungumza, lakini nazungumza uhalisia kwa sababu mimi ni mwana Konde Gang na ninajua kila kitu kinachofanyika pale. Iko hivi. Mara ya kwanza wakati Juma Lokole anabeba beba yale mabango na nini, ni kipindi kile, ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anamuapproach Kajala warudiane. Watu walikuwa wameshamtonya Kajala kwamba Harmonize anatumia upepo wako kujinufaisha kimziki. Na ukiangalia wale watu washauri wa Kajala wako sahihi kabisa. Ukiangalia nyakati ambazo ngoma za Harmonize zimependwa sana na kusikilizwa sana, ni nyakati ambazo Konde yuko na Kajala anamuimbia Kajala. Kama unamjua mtaje na nini, na ngoma zingine nitaubeba, ngoma nyingi, ni ngoma nyingi sana ambazo Konde amemwimbia Kajala zimeenda. Sasa Konde akataka kumtumia tena Kajala kwa mara ya tatu.
Anafanikiwa.
Yes. Watu washauri wa Konde, washauri wa Kajala wakamwambia kwamba bana, unakwenda kutumika. Huyu bana anajinufaisha. Kwa hiyo saizi aweke mzigo mezani. Kwa hiyo Konde akapewa masharti haya mawili. Sharti la kwanza, gari kubwa na iwe mpya, new model.
Discover tumeiona.
Yeah, there you are. Sharti la pili, Kajala alikuwa anataka milioni 100 ili aweze kurudiana na Konde. Masharti haya mawili Harmonize alipewa ili aweze kurudi, Kajala aweze kumrudia. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati wana negotiate, Konde yeye alifika milioni 30. Kajala akakataa. Wakaenda Konde akafika milioni 50. Kajala akakataa. Alipofika milioni 70, Kajala akapokea mzigo ule
Na gari.
na gari ambayo ndio ile Discover umeiona Kajala 3. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi as we are talking right now ni watu ambao wako kwenye mahusiano na tayari, lakini kuna kitu bado kinaleta sintofahamu baina ya wawili hawa. Kajala hataki tena kwenda kuishi Konde Village. Yes, kama ilivyokuwa awali. Kajala anataka sasa apangiwe nyumba yake kubwa tu nzuri ya kifahari ambayo atakuwa akiishi pale kwa raha na mustarehe. Yeye Harmonize akimhitaji sasa Kajala ndo aende pale.
Ndio aje.
Lakini pia si kwamba Kajala hatoenda pale Konde Village, atakuwa anaenda. Lakini kitu ambacho Kajala hakitaki ni yeye kwenda kuishi pale Konde Village. Wako kwenye,
Negotiation.
yeah, there you are, maniga.
Hizi waga unazitoaga wapi za ndani hizi? Kwa sababu unajua mwenyewe Harmonize akiwa anasikia au jamaa tunaongeaga kumbe anaenda kuyaongea huko.
Huwezi amini haya yote nayoyaongea mimi Harmonize anishirikisha kabisa. Mimi alafu mimi huwa sikai na kudiscuss mambo yake ya mahusiano au sijui nini. Mimi na Konde tukikaa ni kazi. Sijai kukaa akaanza kuniambia unajua nataka nimrudie mwanamke huyu, wala huwa sijui. Ila ni ufukunyuku wangu tu.
Mfukunyuku.
Mimi ni mfukunyuku. Kwa hiyo nafukunyua fukunyua nazipata habari za ndani.
Unaunganisha na doti.
Naunganisha na zile doti ninazoziona.
Hajawahi Harmonize kukutafuta kwamba bwana mwanangu unazingua hapo na feli sana kwa sababu mimi sitaki bwana.
Mara kibao Konde ananiambiaga. Anakuja kabisa DM sometimes anapiga, Pimbi hii umezingua. Akija DM anatuma ile nani, hii umezingua bwana Pimbi, sijapenda hii.
Kati ya Harmonize na Rayvanny mara nyingi nani ambaye anakutafuta kukwambia hapa umezingua?
Ray tangu nimfahamu ni mara moja tu alishawahi kuniambia Pimbi hii umezingua. Niliwahi kuchukua picha ya Rich Mavoko pamoja na picha yake. Nikasema mafundi. Akaniambia how How can you compare me na huyo Rich Mavoko? You understand? So hakupendezwa vile ambavyo
Aliona yeye ni mkubwa zaidi.
na of course by that time namfanyia comparison ndo time ambayo Rich Mavoko alikuwa anapiga zile chaka chaka. Yeah, automatically huwezi kujisikia vizuri hata nikikuwa ni mimi.
Shukrani sana Pimbi. Na lipi la kuambia mashabiki wa Kajala na Harmonize?
Nitachonganisha, nitapigisha shoti kuhakikisha Kajala na Konde wanaachana.